Linakutoka
Yaani ili jasho burudani, ngoja nifute kwanza kidogo. Maana umesema jasho, ngoja nifute kidogo. Eh bana, hii ndio Simba. Hii ndio Simba kwa sababu sisi tunapiga pira biliani kote kote. Tuliwaambia sisi wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa? Yaani wale wanajuta kwa nini walitoa draw Bunju. Wangekaa kimya sisi tusingefanya namna hii. Lakini sisi tunawaita. Yaani Utopolo mimi nawafananisha na kondakta amekalia siti ya dereva. Sasa dereva kashika siti yake leo. Simba Queen wamekaa kileleni, tunaendelea. Hatushuki. Wanaume kesho wanamaliza shughuli Sudani. Wakimaliza wanaume shughuli Sudani, tunakuja tukikaa pale juu. Hatushuki. Nawaambia Utopolo, mbaya kubadili kabila, dini inabadilika, timu inabadilika. Njoo huku upate burudani, njoo ule biliani. Maana huku kuna vikachori, vikababu, kuna kila kitu. Sisi kazi yetu kuwakera. Ukitaka tukukera tutakukera, lakini ukitaka starehe utaipata Simba. Hakuna mshabiki wa Simba mwembamba. Ukimwona mshabiki wa Simba mwembamba, huyo kahamia Yanga. Umeona?
Mwakitalima, lakini katika mchezo wa jana kaka zao waliweza kupoteza. Nyinyi sasa, wewe najua mtu wa hamasa katika Yanga ya Simba Princess, labda ulijipanga vipi kuhakikisha leo mnatoka na ushindi, kwamba walikuwa unbeaten kote huku kwa kaka zao na kwa dada zao?
Mimi ukiangalia toka asubuhi kwenye posti zangu, ingia Instagram, ingia Facebook, toka asubuhi saa 2 nimewaambia leo watu wanatoboka. Nimewaambia leo watu wanatoboka. Nyie huko nyuma njooni mbadilishe jezi, njoo uvae uzi huu. Unaogopa nini? Njoo uvae uzi mweupe, njoo ule bata huku. Huku mwendo wa bata tu, unafeli wapi? Jamani, torokeni uje nyumbani kumenoga.
Hii ndio safari ya ubingwa.
Hii ndio safari ya ubingwa. Ndugu yangu.
Waambie pila biliani tumeacha dada zetu.
Unaona?
Sisi tunapiga pila bila shalma.
Umeona? Jamani, unaona watu wanakuja wanazungumza wenyewe. Mimi nawaomba, nitapigwa jamani. Watu wananiangalia sana. Hakuna shida. Nawapa hayo wazee. Leo tumepiga kifurushi cha 3G. Kinawatosha. Asanteni.